Na kurejeshewa shilingi milioni 202 zilizokuwa zimezuiliwa na serikali kwa madai kuwa alizipokea kwa njia ya ufisadi. Uamuzi wa mahakama ya upeo unajiri baada ya mamlaka ya kurejesha mali ya umma iliyoporwa kusema kuwa ushahidi wa hivi punde waliopata ulionyesha kuwa fedha hizo hazikupatikana kwa njia ya ufisadi na kwamba naibu rais alitoa majibu sahihi kuhusiana na alivyopata fedha hizo. Mamlaka hiyo imesema kuwa wakati ambapo mahakama kuu ilitoa agizo pesa hizo kutwaliwa na serikali, hawakuwa wamepata ushahidi mpya unaomwondolea Gachagua hatia. Mahakama ya upeo imetupilia mbali uamuzi huo na kwa sasa naibu rais anaweza kupata fedha hizo zilizoko kwenye akaunti tatu za benki ya Rafiki Microfinance. Akaunti moja na shilingi milioni 165, nyingine ikiwa na milioni 35 na ya tatu ikiwa na zaidi ya shilingi 700,000. Akaunti nyingine iliyozuiliwa ni ile ya Jane Enterprises iliyo na shilingi milioni 1.1.